Hi ladies and gentlemen, welcome back to this channel guys. Kuna hii story ina trend sana ya Cynthia Kerubo. Cynthia Kerubo ni mmoja wa msichana aliyekuwa akifanya kazi Gulf ambaye aliripotiwa kuwa alinyongwa na mwajiri wake, ule ni Mwarabu. Cynthia Kerubo alikuwa anafanya kazi Saudi Arabia guys. So guys, as we talk now, Cynthia Kerubo alishazikwa. Aliletwa Kenya akiwa maiti, that ilisemekana ya kwamba alinyongwa na Mwarabu wake, ule alikuwa ni mwajiri wake, na akapeana mwili ikakuja Kenya. So guys, kuna this trending voice that inasemekana ni Cynthia Kerubo alikuwa anaongea na sister yake about what was going to happen, ati ako hatarini, maisha yake iko hatarini. Alijaribu kuexplain what was going on kwa hiyo voice, anaongea Kikisii, but alijaribu kuongea chenye kilifanyika, na shida ni kuwa hawakuchukulia maanani, hawakuchukulia kama ni serious, wakaeka hiyo voice mpaka Cynthia Kerubo akaweza kuuliwa. After Cynthia kuuliwa, ameshazikwa, ndio wanakuja kutoa hiyo voice yenye aliongea. Inasemekana ya kwamba that Cynthia alikuwa ameolewa na jamaa alikuwa anaitwa Vini, na Cynthia inasemekana alizikwa kwa kina Vini. Story ingine complicated, alizikwa kwa kina Vini na Vini mwenyewe hakuattend burial. Vini mwenyewe anakaa Dubai, anafanya kazi Dubai. So guys, story imekuwa mingi, imekuwa mingi about that death of Cynthia Kerubo. We? Imekuwa mingi kabisa. Na story ile imefanya nikaeka hii, nikaongelelea kuhusu hii story, ni kuwa inasemekana that Cynthia Kerubo alidanganywa na huyo bwana yake mwenye alikuwa anaitwa Vini, mwenye ni yeye alimuorganizia akapata agent akampeleka Saudi Arabia. Huyo Vini boyfriend ya Cynthia ndiye aliorganizia Cynthia, akaenda akapata agent akampeleka Saudi Arabia, kazi ya house to house. Si Cynthia hakuchukuliwa na bosi mmoja that ali sign contract kutoka Kenya na bosi mmoja. Hapana, ali sign contract ya kuenda kufanya kazi house to house. House to house ni unafanya hapa, mna sign 3 months, unatolewa kwa ofisi, unapelekwa kwa nyumba ingine. Ukimaliza 3 months unarudi tena kwa ofisi, boss mwingine anakuja na kuchukua hivyo hivyo. Hiyo ndio inaitangwa house to house. So inasemekana ya kwamba Cynthia Kerubo alikuwa anafanya house to house. So huyu boyfriend wake ndiye aliweza huyu Vini akiwa Dubai ndiye aliweza kudanganya Cynthia apige picha ATM card ya boss wake. Sijui huyu kijana anaitwa Vini, ule anasemekana ndiye bwana ya Cynthia, alikuwa na hiyo akili ya kutaka kutumia huyu msichana vibaya juu kumwambia apige picha ya ATM ya boss wake, na that's why huyu kijana alipeleka Cynthia Saudi kazi ya house to house, ndio akifanya hiyo madhara anatoka kwa hiyo nyumba hivyo akienda, you understand? So aliweza kuambia Cynthia, Vini aliweza kuambia Cynthia apige picha ATM ya boss wake, both sides amtumie. He? Wakenya tumefikia hapo. Imagine Vini aliambia Cynthia apige picha nini ATM ya boss wake both sides amtumie. Naye Cynthia akapiga picha venye aliambiwa na Vini, ule alikuwa bwanake wakiwa Kenya. Akapiga picha akamtumia. Kumbe Vini alienda kuanza kuwithdraw pesa ya huyu Mwarabu. Mwarabu kushtukia alipata akaunti yake haina chochote, pesa yake imewithdrawiwa kabisa. We, Wakenya tumefikia hapo. Lakini mbona mtu aibe na jina yako?
Mbona wasichana mnataka kutumika vibaya hivyo? Alikuwa bwana yako akakuacha kwa shida, akakutafutia, yani alikutumia kama chombo cha wizi, ama alikutumia kama nini ndio akutoe Kenya, akutafutie agent akupeleke Saudi ukafanye kazi ya house to house, alafu arudi tena akupigie simu akwambie piga picha ATM card ya bosi wako unitumie. Guys, Mwarabu alipata pesa yake imewithdrawiwa na mwenye alikuwa amewithdraw hiyo pesa ni mtu kutoka Kenya. So huyo bosi wake, na hiyo kitu ikifanyika, bosi wake akikuja kugundua that anaibiwa, Cynthia Kerubo alikuwa ameshamaliza 3 months zile wanasigning watu wa house to house, ameshatoka kwa huyo Mwarabu, ameenda kwa ofisi na akachukuliwa tena akaenda kwa bosi mwingine. So huyu bosi akikuja kugundua Cynthia alikuwa already ameshatoka huko, na hivyo ndio Vincent alikuwa amechora. So huyo Mwarabu wakati aligundua, ni kama after Cynthia hakuweza kuleta Mkenya mwingine, alileta Mumwethe Mpilipino. So huyu Mwarabu ni kama after Cynthia kuenda ni kama alileta Mpilipino ama akatana ama akaleta hata Muethiopia. You understand? Ndio akagundua kama pesa amepata, wakati alienda kwa bank na kwenda kufuatilia, akapata hii pesa ilikuwa ina withdrawiwa na mtu kutoka Kenya. So Mkenya mwenye walishaipatana na yeye kwa nyumba yake ilikuwa ni Cynthia akiwa mfanyikazi wake. So ilibidi arudi pale kwa ofisi na kufuatilia mambo ya Cynthia. You see guys? Ndio akapata Cynthia akaweza kuhojiwa, simu yake ikachukuliwa, ikapatikana ni yeye alipiga hizo picha za ATM card ya huyo Mwarabu. Hebu sikiza hiyo voice ya Cynthia alikuwa anasema nini guys.